Sasa hivi yuko wapi?
Yupo hapo kwa mama Jeni anaangalia TV.
Jamani, usiku huu anaangalia TV kweli?
No, ndani kwenye TV hamna. Mtoto kaenda kuangalia TV kwa jirani, nimkataze.
Hili sasa tatizo hili.
Hivi mume wangu, haya maisha mpaka lini?
Unajua mke wangu, Mwenyezi Mungu pia ana makusudio yake. Kwa hiyo usijali, usipende kulalamika lalamika tu. Mungu pia ana makusudio yake.
Mume wangu, madeni na sisi, matatizo na sisi. Kila duka, kila genge tunadaiwa mume wangu. Maisha ya mimi nimeyachoka.
Usijali mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Hata kama ndo matatizo kaumbiwa binadamu, ya kwetu yamezidi. Kodi yenyewe mtihani. Matatizo mume wangu hapana, nimechoka. Mke wako nimechoka.
Hapana mke wangu. Usiseme hivyo.
Nimechoka mume wangu.
Inabidi uvumilie, usiseme hivyo. Usijali, kila jambo litakuwa sawa tu. Inabidi uvumilie. Sawa.
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda ndio na mimi, lakini basi jitahidi mume wangu huko kwenye vibarua vyako.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Lakini alikula mtoto.
Kaa.
Sawa.
Zakayo. Zakayo.
Zakayo yu. Shikamoo mama. Vipi mzima?
Shikamoo mama, vipi mzima? We mzima? Hivi mimi unanifananisha na mamako? Usinizeeshe. Umesikia? Usini? Ngoja nikwambie. Mume wako kwanza yupo humo ndani?
Hapana mama, ametoka si muda.
Hivi nyie mnataka niwafanye nini? Hebu niambie. Yaani huyo kila nikija ametoka. Kila nikija ametoka. Hivi mnanitafuta nini? Eh? Mnataka niwafanyeje? Hebu niambieni kwanza. Haya. Amekuachia huo mzigo wangu kwanza?
Hapana mama, hajaniachia.
Hapana mama. Wewe kila kitu hapana hapana. Kwa nini si mkewe wewe? Sasa nisikilize. Ninataka kodi yangu. Umesikia? Sitaki mnizungushe jamani. Sitaki nini? Ehe, sitaki mnizungushe. Huu sasa hivi ni mwezi huu wa 4 hamjalipa. Mnajijua hii? Sasa mwambie mume wako akija, kama yupo, hayupo, atarudi usiku. Mwambie hivi, hii nyumba sio ya msaada. Sawa? Nimejenga kwa biashara yangu mimi. Mlikuja hapa mnataka kupanga nyumba, sio? Sasa kwa nini hamlipi? Sasa akija mume wako naomba umwambie. Ole wako sahau, nitakukuta sasa hivi hapa. Umesikia? Umwambie. Mbona uniangalie usoni? Unaangalia huko? Umenisikia? Umenisikia. Sasa ole usiposema. Pumbavu mkubwa.
Ah! Heri. Na siku ndugu yangu.
Safi bwana Zakayo.
Naona upo.
Tupo bwana kitambo sana toka enzi za shule.
Ah, muda mrefu sana. Miaka mingi ishapita ndugu yangu.
Sema jamaa ulikuwa mtata sana shule.
Kitambo sana mwanangu.
Ah, bwana, upo humu sasa hivi?
Mambo ya kawaida haya mjini, si unajua?
Naona.
Vipi mambo yanaendaje mwanangu?
Ah, safi tu hivyo hivyo bwana, kama unavyoniona ndugu yako.
Manake kitambo sana toka enzi zile za shule.
Muda mrefu sana.
Wewe sijui umekwamia wapi mwanangu? Sasa fanya hivi. Sikiza, wewe hii hapa business card yangu. Fanya mpango tutafutane, si unajua?
Ah. Kwa hiyo namba zako ziko humu.
Yaani hapo ndo ukinipigia unanipata mimi.
Ah, sawa sawa ndugu yangu.
Hakikisha unanitafuta mwanangu, kwa sababu si unajua mjini hapa lazima mambo yawe mengi.
Ah, sawa, haina shida bwana.
Pamoja sana.
Ah, sawa.
Haya.
Ah.
Vipi mume wangu, za kazi?
Kazi wapi, tunahangaika tu mtaani huko. Ili mradi maisha yanaenda.
Jamani. Pole, lakini uko poa?
Ah, niko poa, nashukuru Mungu niko poa.
Haya basi, mimi nakuandalia maji ya kuoga.
Ah, sawa.
Haya.
Ah, alafu unajua leo huwezi amini bwana. Kwenye mihangaiko yangu huko mtaani huko, nimekutana na rafiki yangu ni muda mrefu sana tukuonana.
Jamani.
Ni muda mrefu tumesoma shule, ni muda sana. Lakini maisha ambayo nimemuona ambayo yuko nayo,
Anaitwa nani?
anaitwa Henry. Anaitwa Henry. Lakini yani mke wangu maisha ambayo nimemuona nayo ambayo yuko nayo yule rafiki yangu, yani maisha yake ni mazuri sana. Yani maisha yake ni mazuri. Lakini nipatia business card nimtafute. Kwa hiyo akaniambia nimtafute.
Jamani.
Iko vizuri.
Kweli mume wangu rafiki yako. Maana yani kwa jinsi maisha yetu yalivyo hivi mtu kakukumbuka. Kweli alikuwa rafiki yako mume wangu. Basi mtafute, tunaweza tukapata yani. Si unaona maisha yetu yenyewe kule. Ndio hivyo basi, usiache kumtafuta.
Sawa.
Haya basi mimi nakuandalia maji haya.
Ah, basi sawa. Ngoja niingie huko kidogo nijiandae. Kuweka mambo sawa.
Haya sawa, hamna shida.
Ah, sawa.
Haya.
Baba aliyekosa haya hana aibu. Unakimbia huko? Unataka kukimbia sio?
Ah, hapana mama.
Sasa uko unakimbilia.
Shikamoo.
Shikamona. Mimi ninachotaka hapa nataka pesa zangu. Unanisikia?
Sawa, lakini pesa nitakupa. Ila mambo yangu sasa hivi hajakaa sawa kidogo.
Hajakaa sawa mambo yako sio? Yaani wewe kila nikija mambo yako hayako vizuri. Haya mambo yako yasiyokuwa mazuri mimi yananihusu nini? Nahitaji pesa zangu. Nyumba ni ya kwangu. Unataka kunisumbua kwa nini wewe? Eh? Kwa nini unisumbue? Sasa nisikilize.
Nitakupa mama.
Utanipa lini? Nisikilize. Nakupa siku hizi. Unazijua hizi ni ngapi? Nakupa siku 3. Naomba unipatie pesa zangu. Hutaki, achia chumba changu.
Ah, hapana, usifanye hivyo mama.
Nisifanye hivyo. Huna hata haya. Nimeshakwambia hivyo. Unisikie. Unisikie eh?
Odi odi. Steve we. Ah, mambo vipi? Ah, fresh. Safi. Bwana Steve, mimi na shida. Bwana, naomba unisaidie hela kidogo tu ndugu yangu. Unajua huwezi amini mimi nadaiwa kodi sasa hivi.
Mwenye nyumba yani iko mbogo kweli yani, anadai kodi yake, sina hata hela hapa nilipo. Hivyo nisaidie pesa kidogo tu ndugu yangu.
Sijui nisemeje. Unakumbuka kwamba nimekupa hela sio siku nyingi na bado hujarudisha.
Sawa, najua Steve, lakini naomba unisaidie tu. Nitakupatia pesa zako. Eh?
Haiwezekani sasa.
Nisaidie Steve bwana.
Sasa mwanangu, hela niliyokupatia hujairudisha, nakupaje hela nyingine?
Steve, nakuomba ndugu yangu. Hali yangu mimi ngumu, nakuomba.
Haiwezekani mwanangu, nisamehe kwa hilo.
Steve. Steve wewe.
Oya mwanangu, haiwezekani sasa. Samahani kwa hilo.
Nisaidie ndugu yangu. Eh? Steve. Ah, bora hata nimemaliza. Maana hizi kazi zenyewe hazieleweki, mara kesho kazi hii, leo kazi hii. Mtu anafanya kazi hata eleweki bwana. Fanya kazi ngumu, hela yenyewe hakuna. Fanyia tu kazi ovyo ovyo. Bora hata nimemaliza kwanza maana. Hello.
Halo, nani mwenzangu?
Mimi Zakayo. Salama tu hivyo hivyo, Mungu anasaidia.
Sasa sikia, nitakupigia alafu nikwambie tutakutana wapi.
Sawa sawa, haina shida, haina shida. Sawa. Yes.